Kama inavyosemekana awali, lina umuhimu na linalenga kushajihisha wananchi kufuata sheria, kanuni na taratibu za usimamizi bora wa utawala wa ardhi ili kuweza kuimarisha maendeleo ya nchi na ustawi wa jamii. Pia lina lengo la kuhimiza jamii kuweza kutafuta hati za umiliki wa ardhi ili kuweza kuepukana na migogoro na matatizo mbalimbali. Ndugu wananchi, pale ofisini kwangu wakati mwingine wanakuja watu wawili, watu watatu, wote wanadai eneo lao moja hilo. Maana yake kumtambua, na mimi sitokuwa tena na ujuzi uliokuwa mkubwa kusema huyu ndo mwenyewe. Maana yake hati yako uliopewa itakusaidia wewe kusema huyu ndo mwenye eneo hili. Kwa hiyo kuwa na hati ni muhimu. Na hili nafikiri wenzetu wameshaanza. Tumeanza maeneo ya Kajengo kwa maeneo ya kusini huku, tutaendelea katika sheria zote hizi ili kuona kwamba kila mwananchi ana hati katika eneo lake. Hata kama nyumba yako ya kawaida hii, basi iwe na hati yake, ili asije akatokea mjanja akasema hii ni nyumba yangu, hili eneo langu. Ndugu wananchi, wizara inatoa elimu kupitia vyombo vya na njia mbalimbali za kijamii ili kutoa taratibu ziliopo na usimamizi wa utawala wa ardhi. Pia inashajihisha jamii katika usajili na kuwatambua kwa malengo yao ya kuepuka matatizo na migogoro katika maeneo haya. Ndugu wananchi, kama tunavyoelewa na kusikia kwenye vyombo vya habari, kila siku migogoro ya ardhi inaendelea nchini. Hii inatokana na wananchi wengi kutokuwa na hati ya kisheria. Kwa hiyo leo uwepo wetu hapa tutawapa hati watu 55. Maanake tumeanza kuwatambua hawa wana maeneo rasmi, na zoezi hili kama sema litaendelea nchi nzima ili kuhakikisha kwamba watu wetu wanaepukana na migogoro ya mambo yetu hayo. Lakini pia nimepewa taarifa kwamba zoezi hili litatoa hati katika maeneo mbalimbali hayo kama nilivyosema mwanzo, lakini pia itasaidia masuala ya makazi na huduma za mahakama ya ardhi, pamoja na kuweza kuitumia fursa hii kuweza kupata huduma hizi kwa urahisi. Aidha, wahamasisheni wananchi waje kutumia fursa hii. Wataalamu wetu watakuwepo leo hapa mpaka jioni. Kwa hiyo ni nafasi nzuri hii. Mara nyingi mnasema toka hapa kwenda kamisheni, foleni inakuwa kubwa. Leo uwanja huu tumepewa wananchi wa wilaya Kusini, tuje hapa ili kupata taaluma, lakini pia tupate mambo mbalimbali yanayotusaidia.
Kwenye ile orodha ambayo tulioipitisha kwa masheha, hati zao tayari ziko pale. Watakwenda pale na wataeleweshwa ni namna gani ya kuweza kuzipata hati zao. Wale waliokuwa tayari washakamilisha hatua zote wanaondoka leo na hati zao hapa, na tunatarajia kwamba masheha walishawapa maelezo kamili ya namna gani ya kuweza kuja kukamilisha uchukuaji wa hati zao. Lakini pia mbali ya ugawaji wa hati, tutakuwa na utoaji wa elimu. Kwa nini tumeweka zoezi hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Kwa sababu tumeona kwamba wananchi wengi hawana elimu na taaluma inayohusiana na masuala sheria na taratibu za masuala ya ardhi na makaazi nchini. Tutatoa elimu kwa wananchi, na hii itakuwa ni si mwisho wala si mwanzo. Tutaendelea na zoezi hili. Tuna programu nzima ya kliniki ya ardhi ambayo itakuwa inaendelea, nayo itakuwa na lengo na madhumuni ya kuelimisha wananchi. Lakini mbali ya elimu tutakayoitoa leo, pia tumejipanga kutoa huduma ambazo itakuwa ni masuala mbalimbali ya ardhi, ikiwemo hiyo usajili, utambuzi, upimaji na masuala yote yanayohusiana na ardhi, migogoro ya ardhi. Tuna meza kule zimepangwa, kuna wataalamu wetu. Kwa hiyo yeyote yule mwenye suala lolote linalohusiana na masuala ya ardhi anakaribishwa kuhudhuria pale ili aweze kupata huduma hizi.
Lakini pia wakati mwingine naweza nikaitumia hata hati yangu kuweza hata kutafuta mkopo, ikawa ni dhamana yangu ya mkopo katika mabenki au taasisi mbalimbali za kifedha, kwa sababu nacho kisibiti kwamba hili eneo namiliki kwa sasa.
Na kiukweli ni furaha kubwa. Jambo hili takriban mwaka mmoja toka nianze process, lakini sikuwahi kupanda gari kwenda mjini wala kusumbuka kwenda sehemu yoyote. Ni tangazo lilokuja kutoka kwa Sheha wa Shehia ya Nganani kupitia kamisheni ya ardhi kwamba wanaomiliki viwanja katika maeneo wende wakajisajili kwa sheha, na nikenda nikajisajili, nikachukua masharti yote. Baadaye juzi nikapigiwa simu kwamba kama upo tayari tukutumie control number ulipe. Nikalipa na pesa zenyewe alhamdulillah ni kidogo tu, maana shilingi 70,000. Baada ya kulipa nikaambiwa leo nifike Paje katika viwanja hivi kuja kukabidhiwa hati yangu.
Wewe endapo mtu utafuata taratibu hizo mpaka kufikia huko ardhi, una uwezo wa kumiliki ardhi yako kwa haki na kwa salama kabisa. Ushauri wangu kwa vijana, usipende kununua maeneo haya kupitia shortcut, kwamba niuzie unamalizana naye, sio vizuri. Ni bora ufike maeneo husika. Ni zoezi ambalo halichukui muda mwingi sana, lakini ni zoezi ambalo linakupatia haki yako ya kudumu.